To the book of Philippians, chapter 4, and I'll read verse number 6. The book of Philippians, chapter 4, and I'll read verse number 6. This is what the Bible says. The book of Philippians, chapter 4, verse number 6. I want to believe everybody is there. The Bible says, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. Hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema. Nasema ya kwamba jina anxious inamaanisha ya kwamba una wasiwasi, una uoga ya mambo ambayo haujui. We have several fears in the world, but one of the greatest fears that we have that even causes stress, inatufanya mpaka tukue na wasiwasi sana, inaitwa the fear of the unknown. Wasiwasi ya kwamba kuna mambo unaona yako mbele yako, lakini haujui vile ambavyo itatokea. Hiyo ni wasiwasi ambayo sio wasiwasi kidogo, inaweza kukuweka wasiwasi mpaka ujinyonge, uone hii, sitangojea hiyo iko mbele, wacha tu nitoke mapema, niachie wengine waendelee, I cannot wait. Ukisoma kwa historia, hiyo fear imefanya watu wafanye mambo makubwa sana. Hiyo wasiwasi ya kutokuwa na hakika ya mambo yaliyo mbele yako. Labda hauna kazi na uko na watoto, uko na familia, ukikaakaa mzee amekutupa, sasa umebaki pale, you are jobless, uko na watoto, you are not sure uko mbele kuna nini. Therefore, ni rahisi kusema hata sitaki kuona hao watoto wangu wakiteseka, wacha mimi nitoke mapema. One of the greatest scenario ambazo ziko recorded za hiyo fear ni wakati wa zamani kulikuwa mtu alikuwa hodari sana, tunamsoma kwa history, alikuwa anaitwa Shaka, King of Zulu kule South Africa, hizo maeneo za South Africa kabla wazungu waje kugawanya into countries. Shaka, King of Zulu, alikuwa dangerous sana kiasi ya kwamba alikuwa anavamia kijiji, anaua watu, na wale atashika anawachinja kama mbuzi, anawatoa ngozi, wanabaki nyama, alafu anawaweka kwa miti ili wengine wakipitia hapo waone. So the story says kuna kijiji moja alitumana akasema anaenda. Waliposikia anaenda na wakajua vile Shaka King of Zulu anaweza fanya, hiyo kijiji yote ikakunywa sumu. Lakini story inasema Shaka King of Zulu hata hakuenda huko, hata ilikuwa tu ni kuwatishia, he didn't even go there. Lakini kijiji mzima ilikunywa sumu kwa sababu ikutaka kungojea yale ambao wanajua yanaweza kutokea. This world can threaten you. Hii dunia inaweza kutishia, inaweza kutishia na magonjwa, inaweza kutishia na kukosa. Umeteseka. Wakati umeteseka, unaona jirani yako ameinua ghorofa juu. Wakati unateseka, huna hata kitu kwa mfuko, unaona jirani yako amenunua gari. Wakati unateseka, unaona marafiki zako wamefanya mambo mengine.
Wakati una wasiwasi, sijui nini, sijui kutafanyika nini, unaona wengine wanaendelea, inaweza kukusumbua, inaweza kukusumbua. But I want to tell you, hata ikiwa hivyo, kuna vile Biblia inavyotuambia siku ya leo. Sorry, kuna vile Biblia inavyotuambia siku ya leo. Inasema, do not be anxious about anything. Usije ukaona jambo ambalo liko mbele yako ukasikwa na wasiwasi. But in everything, put it to God through prayer, and in everything you need to include thanksgiving. Why are you including thanksgiving? Because the book of Lamentations, Ecclesiastes chapter 3, verse number 23, I think it's Lamentations, sorry, inasema, it is by God's mercies that we are not consumed. Lamentation 3, verse 22 and 23. It is because of the great love we are not consumed, for his compassion fail not. They are new every morning. Great is his faithfulness. It is not because you are worried or you care that you are not consumed. It is not because ukisikwa na wasiwasi sasa ndio utajisaidia yale yalikuwa ya kupata. Hapana, sisi zote tunaishi kwa neema za nani? Za Mungu. Ni neema za Mungu ambazo zinafanya hatujaharibiwa, hatujaingia katika shinda ambayo tunafikiria. I want to describe this fear. Wakati nikiwa mdogo, ninaweza elewa hiyo fear of the unknown, kwa sababu wazazi wetu vile walitulea wale walilelewa late 70s, early 80s huko, dunia ilikuwa ni kama kichaka tu ya aina fulani. Ukipitia hapa kuna nyasi, ukienda hapa kuna nyasi. Watu hawakuwa wamelima sana, and I don't know what was the problem with our parents. Walikuwa wanangojea wanapika usiku, hawakuwa wanapika mapema. Na hiyo usiku around saa 3 ndio wanakumbuka hawana chumvi. Na sasa unatumwa kwa jirani uende ukaombe, na unapitia kwa tumbushi mbushi hivi. So I have ever seen that fear. Ulikuwa unatembea na unajua mama ni mkali, uwezi rudi useme sitaenda. Ukifika hapo kwa njia, kuna vile giza ilikuwa inajikusanya, inakaa kama kimtu ama kimunyama. That hiyo uoga sijawahi sahau hadi wa leo. Unakuwa tempted kurudi, lakini ukijua ukali wa mama, afadhali uende ukuliwa na huyo mnyama kuliko kurudi kwenye umetoka bila chumvi. Therefore you gather courage. Ukisonga hiyo kikitu kinasonga songa pia. But ukifika hata mahali kilikuwa unaona kimesonga, the truth of the matter is there was nothing. It is called fear of the unknown. Inapoingia kwa mawazo yako, inapojaa kwa mawazo yako, inakufanya unakuwa mtu ambaye kila wakati uko kwa uoga. Unaona kuna watu hata hawawezi panda ndege kwa sababu ya hiyo fear of the unknown. Wanaona wakipanda itaanguka. Na watu wanaendanga Amerika kila siku wakirudi, wanaenda Britain wakirudi, wanaenda wapi wakirudi, lakini we unaona ile siku nitapanda nitaanguka. Kuna mtu hata hataki kupanda gari kwa sababu anaona itafanya accident, hata hataki kusikia atanunua gari, maana anaona vile barabara ziko na accident. That fear inakujanga even into our lives. Sometimes tunaogopa mambo ambayo hatujui vile ambavyo itakuwa, hatujui ni nini ambayo itatupata, hatuelewi.
Hiyo ndio uoga unaonanga kwa shule, unaona mwanafunzi ameletewa mtihani anatetemeka, saa ingine hata kalamu inaanguka chini. Hii mtihani hata iongei, it's just a paper. Lakini akifikiria vile maisha yake yanaweza kaa bila kupita mtihani, anashikwa na uoga ingine. Sometimes it's so dangerous, inaweza leta mpaka kifo. But Paul in the book of Philippians chapter 4 verse number 6 anasema, do not be anxious in anything, but in everything, in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request known to God. When you do that, verse number 7, it says, the peace of God which transcends all understanding will guard your heart and your mind. Now, Mungu kile anasema hata kama unaona mambo si mazuri, kwanza rudi nyuma na ukuje kwangu na shukurani. In fact, hata imerudiwa kwa kitabu ya First Thessalonians chapter 5 verse number 18. Inasema, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. One of the ways of facing this fear ambayo inaweza kukuletea mpaka stress, labda unataka kuolewa, mwenye alikuwa akuoe amechagua mwingine, rika yako yote imeolewa. Unaangalia vile utaishi maisha, watu wakisema ulikosa mume, ulikosa mtu, sasa wewe hauna mtu, hauna mtu. Unapiga hiyo picha kwa akili yako, unaona no, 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 I can't wait for this. Unaanza kuuliza, mbona Moses alinifanyia hivi? Mbona alinifanya niwe the laughing stock of the society? Hiyo peke yake inaweza kujaa, it can lead to stress, it can go to depression, inaweza kukufanya hata ushindwa kufanya anything else, ukuwe mtu wa madawa all through. One of the ways of dealing with that one, the Bible says, approach God, number one, with prayer, and that prayer needs to have thanksgiving. Thessalonians says, this thanksgiving, you thank God in all circumstances. All circumstances means it's not when things are good. It's not when things are good. Even when things are not good, thank God, because kama isingekuwa neema yake, you could have been consumed. Ni kijana amekuacha au yakufa. Ni msichana amekuacha hauyakufa. Ni mzee ametoroka, wewe hujakufa bado, kwa neema za Mungu uko hai. Ni mtihani umeanguka, haujaambiwa unatoka kwa dunia. Nani alikuambia ni watu wote wako hii dunia ni mitihani wamefanya wakapita? Hapana, hii dunia imejaa watu hawajapita mitihani na bado wako na wanaendelea vizuri. You cannot die because you didn't succeed in an exam. You cannot die because you don't have money. Hii dunia imejaa watu hawana pesa za kutosha, lakini bado wako na furaha, wanapika ile ambao wamepata na wanalala vizuri na wana amani. Na hii dunia imejaa watu ambao bado wako na pesa lakini hawalali, wamekonda, wako na madawa kwa mfuko. Mungu anasema the solution of this, learn to thank God in every circumstance. Katika kila jambo mshukuru Mungu. This has reminded me of a story ambao nilisoma wakati mmoja, I think hata wewe unaweza kulipitia, ilikuwa kwa mtandao, ilikuwa inasema zamani kulikuwa mzee mmoja alikuwa chifu wa kijiji fulani zamani sana, wakati ilikuwa vijiji vijiji vijiji, na huyu chief Alikuwa amejifundisha kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na hiyo hadithi inasema huyu chief alikuwa na familia, alikuwa na mke wake na wakazaa mtoto mmoja ambaye ni kijana. Na mojawapo ya mali zenye chifu alikuwa nayo, alikuwa na farasi wake, alikuwa amempenda sana. Na siku moja huyu farasi akatoka ni kama anaenda kukula, akaingia kwa forest iliyokuwa hapo karibu, akaenda na akaenda na hakurudi. Kijana wake alipobaki sana, maana alipenda huyo farasi, na neighbors, maana walijua ya kwamba farasi wa chifu ambaye alikuwa amempenda ameondoka, wakaja kumfariji, wakamwambia, pole mzee, tunasikia farasi wako aliyekuwa mzuri uliyempenda amepotea. Yule chifu akawaambia, I thank God it could have been worse. Ni farasi tu ameondoka, lakini mali ile ingine yote niko nayo. Kwa hivyo nashukuru Mungu, maana hili jambo lingekuwa mbaya zaidi ya hapo. Wanakijiji walipokuwa wanamhurumia wakasema, okay, kama ni hivyo basi wacha tukunjoeni kushukuru Mungu. Hiyo hadithi yaishie hapo. Inasema baada ya mwaka mmoja na kitu, yule farasi mwenyewe tu akatoka kwa forest akarudi na akakuja na katoto kafarasi. Alipokuja akafika nyumbani, yule kijana alipoona farasi wao amerudi akafurahi sana. Na farasi naye amekuwa akikaa kwa forest kwa mwaka na yule kijana akapanda juu ya farasi wao. Farasi maana hakuwa amezoea hivyo, akaruka juu, akarusha kijana juu, akarudi chini pap. Kijana akavunjika miguu yote miwili, akawa kiwete. Kijiji kikakusanyika kuambia chifu pole. Chifu akawaambia, I thank God it could have been worse. I thank God it could have been worse. Ya kwamba nashukuru Mungu, nashukuru Mungu, jambo hili lingekuwa mbaya zaidi. Ingekuwa mbaya nini zaidi? Kwa maana kijana wangu ni miguu tu imevunjika, lakini mwili huu mwingine wote uko salama. Kwa hivyo nashukuru Mungu, maana ni miguu imevunjika, hayakufa. Biblia inasema thank God in all circumstances. Hata kama kuna jambo umepungukiwa, aliendi vizuri, dunia hii imejaa mashinda, ulikuwa na kazi imeisha, ulikuwa na duka imefilisika, thank God ya kwamba ni duka tu imefilisika, mali hii ingine yote uko nayo. Thank God ni kazi imefika mwisho, moyo wako uyafika mwisho, uhai uko nao, afya uko nayo, mke uko nayo. Thank God it could have been worse. Hiyo hadithi inasemanga baada ya muda kukatokea vita, na vijana wote wakakusanywa kwa kijiji yote, mtu yeyote aliyekuwa na nguvu wakaambiwa lazima waende kwa hiyo vita, maana kuna kijiji kingine kilitoka mbali kilitaka kuja kuwavamia. Maskini, hiyo hadithi inasema vijana hawa walipoenda wakapata kitu inaitwa ambush, wakauawa wote. Kijiji ikabaki bila wanaume walio na nguvu, ikabaki wazee wakongwe kama huyo chief na wamama na wasichana na watoto. Kijana tu aliyebaki akiwa katika huo umri wa nguvu alikuwa ni kijana wa ule chief, maana yeye angeenda kwa vita, maana miguu ilikuwa imevunjika, alikuwa tayari ni kiwete.
hawezi enda kwa vita. Thank God it could have been worse. Thank God it could have been worse. Alipobaki, hiyo hadithi inasemanga sasa kijana akawa celeb, kwa sababu sasa wamebaki wamama, wamebaki wasichana, wamebaki watoto, wamebaki wazee wakongwe. Ikawa sasa wasichana wote wenye wamekomaa, kijiji kizima kinaleta kwa huyu kijana. Nisaidie ule kijana wako asaidie kakazi hapa kwangu, msichana wangu amekomaa. Nisaidie ule kijana kwako asaidie kakazi fulani hapa kwangu, msichana wangu amekomaa. Ikawa ndiye baba wa watoto wote, maana ni miguu ilikuwa imevunjika, hii sehemu nyingine ilikuwa inafanya kazi, fimbo ya Musa ilikuwa inafanya kazi. Thank God it could have been worse. It could have been worse. Hiyo hadithi ishiangi hapo, inasema huyu mzee wakati mmoja pia akakusanya wazee wakongwe wenzake watatu, wakaingia kwa hiyo forest, bado ilikuwa hapo karibu, wakaenda kuwinda, wakaingia ndani, wakakimbizana na mnyama akaingia ndani, wakaenda wakatokelezea kwa majitu ambayo yalikuwa yanakula watu. Wakiwa wanakimbia, mzee mmoja akarusha mshale. Huyu chifu akijaribu kufanya hivi, mshale ikalenga kidole kikaanguka chini. Wakakusanya kumfunga, wakamwambia pole mzee, wanamuweka matibabu ya hapo na majitu yanakuja. Akasema, I thank God it could have been worse. Ni kidole tu imeondoka, lakini mwili mwingine wote uko salama. Kwa sababu ya kujaribu kumtibu kule, wakashikwa wote watatu, wakapelekwa na wale wala watu kwao, wakaambiwa, nyinyi nani aliwaambia muje huku? Tutakuwa tunawapika mmoja mmoja. Na wakiona kama mchezo, sufuria ikawekwa, maji ikachemuka, wa kwanza akawekwa kwa ile maji. Yule chifu akaangalia, akaona ule amepikwa, amekuliwa, akasema, I thank God it could have been worse. At least hawajaanza na mimi, mimi nitaona kesho. Thank God in all circumstances. Don't be anxious in anything. In everything, present to God with petition and prayer and thanksgiving. Hiyo hadithi inasemanga the following day wakashika ule mzee mwingine wakampika. Yule chifu akasema, I thank God it could have been worse. At least mimi hakuna mwenye ataona nikipikwa. Siku yake ya kupikwa ikafika. Akatolewa nguo zote, akawekwa mbele pale, anaona maji inachemka. Akasikia yule mkubwa wa wala watu ameuliza, mumeangalia kile huwa tunaangalia? Wakasema hapana. Akaambiwa angalieni haraka. Kumbe katika sheria yao ni mwiko, ni tabuu kukula mtu ambaye ana sehemu zote za mwili. Wakaangalia mzee, miguu iko, fimbo ya mzee iko kila mahali, kwenda kuangalia kidole moja haiko. Wakamwambia enda kabisa na usikawahi rudi huku tena. Akasema, I thank God it could have been worse. Nitawamalizia hiyo hadithi siku nyingine, lakini I want to tell you, it doesn't matter the situation. It doesn't matter, haijalishi ni nini ambayo umepitia. Thank God it could have been worse. Thank God it could have been worse. Ni kitu, hata kama ni kifo imekupata kwako, maybe ni mtu mmoja wa familia amekufa tu, hamujakufa wote. Kuna watu wanaingianga mahali kwa gari, familia nzima inafagiliwa. Thank God it could have been worse. Naonanga wengine wasichana wetu, vijana wetu wanakuwa na stress, ako university, unaona anakuwa stress na masomo, ako university. Kuna mtu hajawahi kanyanga university na yeye amefurahi, analima shamba yake, ananunua Probox yake, anajienjoy, ako sawa, lakini wewe unaenda kujistress ukiwa university. Aje? Aje?
I have visited prison. I can see this is a church in a prison setup. I have visited prisons nikaona vile watu wako huko, lakini wale wako pale ndani ukiwaangalia vile furaha wako nayo, hata unashindwa kama wamefungwa. Wewe hata hujafungwa, haujafungiwa mahali, uko na freedom yako, uko na afya yako, unakuja hapa kulia ni nini? Ni kijana ameniacha. Siamini kama sikuwa naamini kama Kebu anaweza nifanyia hivyo. Kebu, hata uko jela, uko free. You are free. You can, unaweza tembea dunia nzima, but you want to put yourself in a situation like God has never done anything to you. Thank God it could have been worse. Hujui kama Kebu angekuwa ni nini ingetokea huko mbele. Mwambie kama umeniacha ni sawa. Thank God it could have been worse. And I want to tell you, next time you will get a better one than huyo Kevo. The every time umemisi mtu anayekuja anakuanga a better option kama Safaricom. I want to tell you, never allow your situation to be anxious. Never allow your mind to put you in a prison. Mahali ambapo utajistress na mambo ya aina nyingi. Kama leo ni siku ya Sabato, sahau maneno ya wiki yote. Enda mwabudu Mungu katika siku ya Sabato. Kuna mibaraka ya wale wanaomwabudu Mungu siku ya Sabato. Kitabu ya Isaya 58 verse number 14 inasema ukitunza Sabato, then the Lord will cause you to have joy. He will make you to ride on the high places of the earth, and he will give you heritage of your father Jacob. The word of the Lord has spoken. Forget about the cares of this life. Kama you have not attained it in 6 days, how will you attain it on Sabbath when you are supposed to rest and relax and pray for your God? Upeleke maombi yako pale with thanksgiving. Useme Mungu ni sawa, biashara yangu haikulipa vizuri wakati huu, but I thank God it could have been worse. At least mimi niko na kitu naweza ita biashara. Brothers and sisters, I want to tell you, anxiety, the fear of the unknown. Ni giza tu unaona imekusanyika pale mbele. Move forward, utafika hapo ukute hata hiyo giza hakuna. Just move forward. One day mfalme mmoja alihuzunika sana. Nataka kumaliza nikiwaambia vile mfalme huyu alihuzunika. Alipohuzunika, ikawa wafanyikazi wake wakatangaza zawadi, wakasema wanatafuta mtu ambaye ataambia mfalme jambo. Ile jambo atamwambia akiwa amehuzunika anafurahi, akiwa anafurahi anahuzunika. Watu wakatafutwa, wakatafutwa. Mmoja ambaye alikuwa very intelligent akasema, I have that statement, take me before the king. Akaenda akaambiwa, na ujue hiyo statement isipofanya mfalme afurahi wakati amehuzunika, ama ahuzunike wakati ambapo amefurahi, ujue utalipa na uhai wako. Akasema nipeleke. Alipofika mbele ya mfalme akamwambia maneno ambayo ninataka kukuambia jioni ya leo. Akamwambia mfalme, even this one will come to pass. Yaani akamwambia mfalme, hata haya yatapita. Kwa hivyo mfalme akiwa amehuzunika, yule jamaa anamwambia hata haya yatapita. Mfalme anafurahi. Akiwa amefurahi anamwambia hata haya yatapita. Mfalme anahuzunika. One statement that I want to tell you this evening, it doesn't matter what you are going through, it shall come to pass. Hata yale uko nayo saa hii, nataka kukuambia Yatapita. Keep moving. Ambia Mungu ni nashukuru. Unalia, oh, ni nini? Sijui mzee wangu alipoenda hata kurudi, sasa nimebaki na watoto. Thank God it could have been worse. Kuna watu wanalilia hao watoto hawana. Kuna watu wanaiba watoto wanafungwa jela, maana hana huyo mtoto na anatamani apate mtoto. Wewe na wewe unahangaishwa na watoto ambao tayari umepata. Hii dunia inataka namna gani? And in all circumstances, thank God. Do not be anxious in anything, but in everything, approach God with prayer, with your petition, and with thanksgiving. And this God, I want to repeat again the book of Philippians chapter 4, verse 6 and 7. Verse 6 and 7, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer, petition, and with thanksgiving, present your request to God. If you do that, the peace of God, which transcends all understanding, will guard your heart, your mind in Christ Jesus. And may the Lord bless you, and may the Lord be with you, and have a blessed Sabbath in Jesus' name.